Wahudumu wa bodaboda katika eneo la Kwa Bullo, kaunti ya Mombasa, wametoa wito kwa serikali ya kaunti kurekebisha taa za barabarani ili kudumisha usalama katika biashara zao. Wakizungumza na Benvin TV, wahudumu hao wakiwemo Amani Francis na Charo Katana wamesema kwa sasa taa hizo hazifanyi, jambo ambalo linahatarisha usalama. Aidha, wamelalama kuhusu kujiingiza kwa vijana wahalifu katika biashara ya bodaboda na hivyo kuhujumu utendakazi wao.
Sisi tunafurahia sana kwa jengo lilo nyuma yangu hapo, jengo na kaunti ambayo ni maendeleo. Tunashukuru kwa kaunti yetu na pia tushukuru pia gavana yetu kwa miradi ya mataa, lakini sasa tuna changamoto, mataa hayawaki haya, na kama wiki hivi hayawaki, hasa ni giza, na hii giza ikiwa hivi, kuna vijana wahalifu pia wamejijenga kwa hii sekta, wajifanya mabodaboda lakini ni waizi, wanaharibia hii sekta. So tungeomba bwana kaunti, niyo bwana gavana, tuangalie mataa yawake.
Kulingana na huyu ndugu venye amesema, amesema vizuri sana. Kuna changamoto katika hii kazi yetu ya bodaboda. Wahalifu wamekuwa wengi na hata wengine ni wale ambao tunafanya kazi nao na huwezi jua. Sasa hiyo kitu ambayo inatutatiza sana. Kwa hivyo pia gavana wetu, kibanda hiyo naona ilitengenezwa na huyo gavana, ndio naona ndo walikuwa watu wa kwanza huo mradi kusimamia.
Wakati huo wameshukuru serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kuwajengea kivuli ambapo wanaendeleza biashara zao, huku wakimwomba gavana na serikali yake kuwasaidia na mradi mwingine ili kuinua kipato chao.
Alafu pia ningeomba pia katika hii sekta yetu ya bodaboda tufunguliwe hata kama ni miradi, tuna akaunti tulifungua hapa, tuna save save kidogo kidogo, tupate boost hata kama ni ya mradi tuweze kujiendeleza. Maana sio wengine, kuna wengine wetu hapa ana mapikipiki, pikipiki za mabosi. Sasa tungepata kama ile msukumo kidogo wa kujisimamia kidogo, kila mtu akapata pikipiki yake. Sisi mradi hiyo tunaweza funguliwa hapa, hata tufunguliwa mradi wa kufuga kuku, maana tuko na shamba eka 3 kule ni upande wa kwa Pasalai kule kuna eka 3 tulichukua. So tunaweza kupata kama msaada wao tufungulie kama ranch huko, itatusaidia sisi kama bodaboda.
Kama kuna mradi mwingine ambao utatuinua zaidi ya huu ingekuwa vizuri, maana sasa sisi mahali tumefikia pia kazi yetu imerudi chini. Tuseme mapato ya bodaboda sasa yako chini, hasa wale ambao wanapeleka pikipiki za wenyewe wako kwenye shida. Kwa hivyo tungepata mradi wowote mwingine ambao utatuinua pia ingekuwa vizuri sana.
Ali Vincent, Benvin TV.